Wafugaji wanaopatikana katika hifadhi ya Biharamulo Kahama wilayani Bukombe mkoani Geita wameiomba serikali kuwatengea maeneo kwa ajili ya malisho ili kuondokana na changamoto ya kukamatiwa mifugo yao na kutozwa faini mara kwa mara na askari wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS wilayani humo. Wafugaji hao wametoa kilio hicho kijijini hapo kufuatia kuongezeka kwa matukio ya kukamatiwa mifugo yao, kupigwa na kutozwa faini katika maeneo yanayodaiwa kuwa ni hifadhi, wakati wakulima wao wakidaiwa kufanya shughuli za kilimo bila kubugudhiwa, hatua ambayo inaweza kujenga chuki kati ya wakulima na wafugaji.
Tunaomba tu mama atusamehe, atupe nani eneo la kunani la kuchungia hizo mifugo zetu ili tuweze kusomesha na watoto. Yaani kama tukiendelea kunani kuwa tunafukuzwa kwenye hifadhi, hatuwezi hata kunani kusomesha watoto.
Tunapoingiza humo unakamatwa na mali asili, tunapigwa faini ya ajabu. Sasa nafikiri nilikuwa nawaomba serikali watuangalie kwa jicho la huruma.
Jamani, tunateseka. Mama yetu Samia, tunaomba utusaidie sana. Tunateseka hapa tulipo, pa kuchungia tunakoswa kijijini, manyasi yalishaisha.
Na vitu vingi vinaendelea hadi matrekta yanaingia yanalima, yanatoka salama, lakini sisi wafugaji tumekuwa ni tatizo. Hatujajua shida yetu ni nini hasa. Maana tukienda mle tunakamatwa, ng'ombe wananyanyasika, wanaweza kukaa siku 5 hadi wiki wakiwa wanasubiria kutolewa faini.
Mkuu wa wilaya Bukombe Saidi Nkumba amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kusema kuwa kupitia kamati ya mawaziri 8 ya utatuzi wa migogoro ya matumizi ya ardhi ilifika katika eneo hilo na hivi karibuni kilio hicho kitapatiwa ufumbuzi.
Lakini kimsingi tutakapokuwa tumegawa haya maeneo sasa kwa wafugaji na wakulima, hii adha nafikiri itakuwa imekwisha ondoka kwa sababu ni maeneo ambayo yanaweza yakawa yanatosheleza.
Akiwa katika ziara ya waziri wa ardhi, nyumba, maendeleo ya makazi mkoani Geita, waziri wa madini ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bukombe walipo wafugaji hao, Mheshimiwa Doto Biteko ameipongeza serikali kuchukua hatua ya kutenga hekta zaidi ya 5,000 katika eneo hilo kwa ajili ya shughuli za kilimo na ufugaji.
Umetupa hekta 5,000 kwenye eneo lile. Sasa hivi ni kijiji na tumejenga shule, tumechonga barabara na sasa tunapambana tujenge na zahanati. Limebaki eneo moja, tumepungukiwa hadhi, tuliomba hekta 2,000.
Nikiripoti kutoka eneo la Nampalahala lililopo Bukombe, mimi ni Edgar Nduru.